Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyoada tumekuwa tukikuletea masomo mbalimbali ya tiba, namna gani unaweza kujitibu kupitia tiba za asili, tiba za Kiafrika. Basi leo niko hapa kwa ajili ya kuleta somo la taratibu za tiba kwa mganga na mgonjwa. Kwa maana ya kwamba mganga anapaswa afahamu taratibu zake za tiba, lakini na mgonjwa pia ni vema akafahamu taratibu za kutibiwa na nini afanye ili kile anachotibiwa kiweze kuwa bora zaidi na kuleta manufaa na majibu katika hiko anachokihitaji. Kama unavyoona hapa kuna vyungu, kuna mayai, kuna udi, kuna vitambaa, kuna ngozi ya mnyama na kuna nafaka mbalimbali pamoja na dawa za asili. Kwa mujibu wa maumbile na elimu ya maumbile ilivyo, binadamu tuliumbwa duniani na baada ya kuumbwa na vitu vingine mbalimbali viliumbwa ikiwemo wanyama, mimea ambayo ndani yake inazalisha nafaka na mimea ambayo ndani yake pia inazalisha dawa mbalimbali. Na kwa mujibu wa elimu ya dini ya Kiislamu, hivi vitu vimeumbwa kwa ajili ya manufaa mbalimbali ikiwemo chakula, tiba na kadhalika. Hivyo tujitibie kupitia nafaka, tujitibie kupitia asili, na hivi ndivyo mafundisho ya dini na ndivyo mafundisho ya Kiafrika. Hata wazee wetu zama zilizopita walikuwa wakiishi kwenye jadi hizi. Leo tutafundisha baadhi tu ya taratibu na siri za uganga na tiba kwa mgonjwa ili kuleta usawa. Maana baadhi ya wagonjwa huhisi wanaibiwa na baadhi ya waganga pia kushindwa kufuata utaratibu. Tukianza na mgonjwa, katika kuhangaika kwako, pendelea kufuata mfumo huu wa tiba, utakusaidia kufanikiwa. Jambo la kwanza kabisa, angalia au chunguza mwili wako juu ya nuksi, mikosi, vifungo au chale za kichawi kwanza. Kabla ya kufanya tiba, jichunguze kwanza we binafsi, una changamoto gani za kimwili. Baada ya hapo, jisafishe mwili wako kuelekea kwenye hizo changamoto ulizonazo. Ikitokea umekutwa na hizo changamoto za vifungo, nuksi, mikosi au chale za kichawi, jisafishe mwili wako ukae sawa kabla ya kuingia kwenye tiba. Jambo la tatu, jipe kinga na mvuto wako binafsi ili kuendelea kujiweka sawa katika harakati za tiba. Jambo la nne, chunguza mahala unapoishi, unaishi kwenye utaratibu gani? Je, pako salama au pana mazonge mazonge, pana mushkeli? Baada ya hapo sasa, endelea na tiba nyingine, ikiwa unataka kupandishwa cheo kazini, ikiwa unataka biashara, ikiwa unataka sijui mafanikio, masomo na kadhalika. Baada ya kufuata mfumo huu wa vitu vinne, basi utaendelea na tiba zako. Kwa hakika mgonjwa utanishukuru siku moja, na ukiyafatisha haya niliyokuelekeza utafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini usipende tu kufika kwa mganga na kuomba tiba. Mfano, bana, mimi nimekuja biashara yangu haiendi, sijui nini nini, mambo yangu hayaendi, naomba dawa ya mvuto. Usipende kufanya hivyo. Mganga atakupa dawa ya biashara, atakupa dawa ya mvuto, lakini muda huo wewe una mkosi, una nuksi, una vifungo, una chale za kichawi zinakuandama, hauwezi kufanikiwa kwenye tiba na utajiona unadhulumiwa tu kila siku. Twende kwa mganga. Mganga ni vema na ufahamu mambo matatu ambayo ni msingi sana kwako. Hapa utakutana na mambo ya wajibu, mambo ya lazima, lakini pia kuna majambo ya hekima. Katika kazi zako wajibu wako ni nini? Je, unalazimika kufanya nini au nini usikifanye? Na matumizi ya hekima pia kwenye kazi yako ni wapi utayatumia? Miongoni mwa wajibu wako ni kusaidia viumbe wenzako wenye shida, na sio binadamu tu, hata wanyama, majini, pia wapo majini wenye shida na wanyama wenye shida. Na sisi binadamu ndio viongozi kwenye hii dunia. Tuliumbwa kuwa makhalifa kwenye hii dunia ili tuweze kuwaongoza wanyama, tuweze kuongoza majini, tuweze kuongoza mimea, miti na kadhalika. Pia ni lazima kufuata kanuni na taratibu za tiba, kwa maana ya kwamba sio wagonjwa hao hao unazini nao au unawatisha kwa uganga wako na kuwadhulumu haki zao. Na kwenye jambo la hekima, hekima haifundishwi. Hii ni vyema kujiongeza, unatumiaje hekima katika uganga wako ili kusaidia wengine. Kwa maana ukiwa na elimu yoyote bila hekima na busara ni sawa na nyumba nzuri, lakini ndani yake haikaliwi na watu na wala haina uangalizi wowote. Kitakachotokea na kitakachopatikana ni nyumba hiyo kuharibika, kutawaliwa na vitu vichafu na inashuka thamani kabisa. Hebu jihadhari mganga, Uwe na hekima na busara ili usishushe thamani fani hii ya tiba za jadi, tiba za Kiafrika. Kwenye uganga kuna rangi kuu nne, lakini zinazotumika zaidi ni tatu: nyekundu, nyeusi, nyeupe, lakini pia kuna kijani. Na hizi rangi zote zina maana zake na zina wamiliki wake. Rangi nyekundu hii ni rangi inayotumika sana sana na majini wenye asili ya moto, na hawa ni wale wanaopenda sana damu kwenye kazi zao. Kwenye sadaka zao nyingi huwa wanapenda sana damu, aidha kuchinjiwa mnyama au utakuta mganga anafanya tiba, lakini tiba ile kutokana na ugumu wake akajikata sehemu ndogo ya mwili wake, labda kwenye kidole au kwenye mkono, na akanyonya ile damu yake. Na rangi hii imemilikiwa sana na majini wakali wakali, asili ya kina Makata na wengineo. Lakini kuna rangi nyeupe. Rangi nyeupe hawa ni asili ya majini wa bahari, majini wenye asili ya maji, ambao ni kama wapole hivi, lakini ni wenye msimamo wa hali ya juu sana. Mfano wa majini hao ni kama subiani na wengineo. Lakini kuna rangi nyeusi. Hii rangi nyeusi imetawaliwa na majini wa porini, hawa tunaita sana sana mizimu, majini wa asili, kina kiame, kina kimbunga na kadhalika. Na majini hawa ndio wametawala sana zile sehemu za Ngende ikiwemo Liwale na Morogoro. Lakini pia kuna rangi ya kijani kama unavyoona kwenye hii bakora hapa, imetawaliwa na rangi nne. Kuna rangi ya kijani. Rangi hii ya kijani ni majini wa kitwarika, wale majini ambao wanatumiwa sana na watu wa ahludhikri. Hapa utakutana na majini wengi wenye asili ya Kiarabu na asili yao sana ni upepo, majini wa hewa. Japo hata majini wenye asili nyingine pia huvutiwa na rangi hii na utaratibu wake. Ewe mganga, nikushauri tu, kumbuka kinga ni jambo la msingi sana kwako. Kabla ya kuendelea na mambo mengine yote ya tiba, mara kwa mara hakikisha kwamba kinga yako iko sawa. Hakikisha kwamba umejikinga vema, kwa maana ya kwamba vita uliyokuwa nayo sio ndogo. Na kinga hizi ni kinga ambazo si kama zile kinga za kawaida. Hizi ni kinga kubwa, kinga ya uganga. Lazima pia upitie visomo, upitie kinga za miti na upitie kinga mbalimbali zito zito za uganga ili uweze kujilinda na shari za wachawi ambao wao kazi yao ni kukuandama kwenye kazi yako na kwenye maisha yako ya kawaida. Lakini pia nikushauri, fuatilia miiko na taratibu zote za uganga ili tiba zako ziwe mujarabu na zenye kubuli ili wateja wafanikiwe na elimu yako. Wacha nikupe faida mwishoni mwa video hii, na hakikisha nitakupa faida ndogo ya namna gani ya kuweza kujitibia katika tiba hizi za jadi, wewe mgonjwa, katika changamoto zako mbalimbali. Nikuombe tu subscribe channel yetu, ubonyeze alama ya notification ili uweze kupata faida na masomo mbalimbali pindi tunapokuandalia kama hivi, ili iweze kukusaidia maishani. Lakini usiache kucomment, kulike na kushare hii video iwafikie watu wengine nao wapate faida na elimu hii. Utakapo comment utatuachia comment yako, unatamani tukuletee somo gani, unatamani tukuletee faida gani za kitiba ili uweze kufaidika, ambapo faida kwako wewe ni fahari yetu tunapoona unafaidika na masomo yetu. Tuje kwenye upande wa faida nilizokuahidi kwamba leo nitakupatia faida. Kwanza nikupe faida namba moja ya mti wa kivumbasi. Mti wa kivumbasi ni mti ambao unafahamika sana kwenye sehemu kubwa za jamii zetu. Mti huu utakusaidia kwenye changamoto zako mbalimbali. Mvumbasi au kivumbasi unatambulika pia kwa jina la mwinula, na maana ya neno mwinula ni kuinua au kupandisha thamani. Kama ni kuinua uganga wako, kupandisha thamani ya uganga wako, kuinua biashara yako, kuinua cheo chako, kupandisha cheo chako na kadhalika. Kazi yake ni kuinua. Lakini pia ina kazi nyingi sana, inatibu maradhi mbalimbali, kuondosha nuksi, mikosi na vifungo. Pia inatumika hata kupandisha thamani ya madini kwenye machimbo na sehemu mbalimbali. Nafikiri watu wanaodili na machimbo watakuwa wanafahamu hili na ni mashahidi juu ya jambo hili. Lakini pia jina lingine la mti huu wa mvumbasi hufahamika kama fagio la uchawi. Kazi yake ni kupooza na kuua kila aina ya athari za uchawi. Leo nikupe faida ndogo kwa mti huu, hususan kwenye kujiondoshea athari za uchawi kwa wewe uliyelala na ukaota unalishwa vitu usiku, Au unakula chakula usiku, upo kwenye sherehe na watu mnakula nyama, kwa hakika utakuwa unalishwa vyakula vya kichawi na hivi vitakuletea changamoto sana wewe mgonjwa au wewe mfuatiliaji wa chaneli yetu. Ikitokea umepata changamoto kama hiyo na ukaamka ukahisi kichefuchefu, ukahisi kuchoka, ukahisi mwili wako kuwa hauko sawa, basi chuma kivumbasi kitwange vema kabisa, kisha changanya na maji, halafu ukamue vizuri upate yale maji yake. Baada ya hapo, hakikisha jikoni kwako kuna moto ambao umeshauandaa. Chukua makaa matatu ya moto na uzimie ndani ya ile dawa yako uliyoiandaa kutoka kwenye kivumbasi. Wakati unazima hakikisha unanuia. Jambo la msingi katika tiba kwako wewe mgonjwa, unapoelekezwa tiba, kumbuka manuizi ni jambo la msingi sana kwako. Unanuia wakati unatia yale madonge ya mkaa kwenye dawa yako kwa kusema kwamba nazima na kuua kila aina ya athari ya uchawi ulioko tumboni mwangu au niliyoota jana usiku nikila. E Mungu nisaidie. Ukimaliza hakikisha kwamba unatumia dawa yako hiyo kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 3. Kwa hakika itakusaidia na utanikumbuka siku moja. Chukua faida hiyo. Nikusii tena usubscribe channel yetu kabla sijakupa somo la hizi njugumawe au nafaka mbalimbali ambazo sisi wa Afrika asili yetu ni nafaka, ni vitu vya nafaka. Nikuombe usubscribe channel yetu, lakini ubofye alama ya notification ili tutakapoandaa somo lingine basi kwa hakika likufikie mapema na haraka iwezekanavyo. Hizi njugumawe au nafaka ni moja kati ya vitu vya msingi sana ambavyo vitakusaidia kutabiri au kufahamu jambo lako lolote unalotaka kulifanya. Nini ufanye ili nafaka hizi zikusaidie au zikupe majibu? Naomba uandae karatasi na peni, au utakapo download video hii basi uhakikishe kwenye kipengele hiki una note down hivi vitu ili vikusaidie hapo baadaye. Ikitokea una jambo lako lolote unalotaka kutazama au unalotaka kufahamu au unalotaka kujitabiria, ikiwa ni mechi, ikiwa ni nini ni nini, basi ikiwa unataka kubeti, ikiwa unataka kuoa, ikiwa unataka kusafiri, ikiwa unataka kwenda kuomba kazi, ikiwa unataka kwenda kufanya jambo lolote, kama unataka kufahamu ukweli na undani wa jambo hilo, basi andaa nafaka zako kama hizi, aidha ni njugumawe au maharage au karanga, nafaka ambazo nzito nzito unaweza kuzichota kama hivi na zikachoteka. Basi baada ya hapo utatia nia juu ya kile unachotaka kwenda kukifanya, kwamba mimi leo nakwenda kuomba kazi kwenye kampuni fulani. Je, huko ninapokwenda kuomba hii kazi nitafanikiwa? Baada ya kusema mazungumzo hayo, baada ya kutia nia, chota kiganja kimoja chenye ujazo wa kutosha wa hizi nafaka zako. Baada ya kuchota, utahesabu punje saba. Utahesabu punje saba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mpaka mwisho wa hizi nafaka zilizokuwepo mkononi zitakapoisha. Ikibaki moja, ikibaki mbili, ikibaki tatu, nitakupa majibu yake hapa ili ujue. Hakikisha unachota ujazo wa kutosha na uhesabu punje saba, unahesabu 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 punje saba mpaka itakayobaki mkononi. Baada ya kupata ile punje iliyobaki kwenye ujazo wako au iliyobaki mkononi mwako, mfano imebaki moja au mbili au tatu, majibu yake ni kama ifuatavyo. Ikitokea imebaki moja, basi jambo lako unalotaka kwenda kulifanya litakamilika bila wasiwasi. Ikitokea imebaki mbili, hautafanikisha hilo jambo, jiepushe nalo. Ikitokea imebaki tatu, basi kuna kizuizi kwenye hilo jambo kinachokuzuia, utakwama. Ikitokea sasa umeona kama hivi kuna kizuizi kinachokuzuia utakwama, nini cha kufanya? Nikusaidie tu kwa kuwa utakuwa wewe umejitazamia mwenyewe nyumbani na kuona changamoto hiyo. Mfano ni jambo lako la kazi, unataka kwenda kuomba kazi na unaona kuna kizuizi kinakuzuia utakwama, basi jaribu kutafuta wataalamu wa tiba ili waweze kukusaidia. Ikitokea imebaki tatu, kumbuka ni kuna kizuizi, utakwama. Ikitokea imebaki nne, utafanikiwa lakini kwa shida sana. Hii kwa shida sana, kwa nini iwe kwa shida sana? Hapo ndo inabidi pia uwaone wataalamu wa tiba za asili ili waweze kukusaidia. Lakini ikitokea umepata sita, hii inamaanisha ukipata ushirikiano utafanikiwa bila tabu yoyote. Je, ushirikiane na nani sasa?
Hapo ndipo pia unaweza kupata ushauri wa kitiba, ushauri wa kinyota, ili uweze kujua jambo hilo linahitaji ushirikiano, ushirikiane na nani ili ufanikishe jambo lako. Lakini ikitokea imebaki saba mkononi mwako, na namba hiyo ndo namba ya mwisho ya utabiri, ikitokea imebaki saba mkononi mwako, basi hakikisha unajiepusha na jambo hilo, litakuletea matatizo, litakuletea shida, aidha utapata kesi, aidha utarogwa, aidha utaingia kwenye changamoto yoyote nzito. Jiepushe nalo jambo hilo. Na nikuage tu kwamba huu ndio mwisho wa somo letu, lakini pia kwa tiba mbalimbali, kwa ushauri mbalimbali, unaweza kuungana nasi ili tuweze kukusaidia changamoto ulizokuwa nazo. Unaweza kutuuliza maswali mbalimbali ili tuweze kukusaidia kutatua fumbo linalokuandama. Nikusii tena usubscribe channel yetu, uendelee kuwa karibu nasi ili uweze kupata faida mbalimbali za kitiba. Asante, bye bye.